Eyo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, sisi tunafanya ile kazi ya kuunlock zile info zote kali ambazo zinakuwa zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bwana, karibu sana. Kama ni mgeni, maliza maandishi andiko subscribe hapo chini ili tuende sawa. Kila mtu anafahamu kabisa Tunda Capsino ni mtu ambaye amekuwa akitengeneza headline tofauti tofauti katika game. Tunda ni video vixen, lakini tumekuwa tukimfahamu katika vitu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo vimekuwa vikitrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunafahamu kabisa Tunda amekuwa na wapenzi tofauti tofauti, na amekuwa akitutambulisha wapenzi wake. Aliweza kututambulisha Young Dee, aliweza kututambulisha Casto Dickson, na tunajua this time around yuko na Whozu na wamekuwa wakilol vizuri, wameonekana wako serious kabisa. Tunda na Whozu wamekuwa ni watu ambao wako open katika mapenzi yao. This time around Tunda ameweza kukisanua kitu fulani hivi ambacho kimeweza kuzua tafulani kwa mashabiki. Tunamfahamu yule Casto Dickson ambaye ni mtangazaji wa Clouds, alikuwa ni mpenzi wake Tunda na alionekana katika vyombo tofauti tofauti akimponda Tunda akisema Tunda anajipendekeza kwake ndio dhati, lakini wanasema mwanaume aachi, mwanaume anampa mwanamke likizo. Yani kuna kipindi unakuwa umuhitaji mwanamke, lakini kuna kipindi kitafika utamuhitaji ndio dhati. Inasemekana Casto Dickson alikuwa ni mtu ambaye anapitia chini chini na kuendelea kumtongoza Tunda. Na hope kabisa nitakuwekea hizo message ambazo Casto Dickson amekuwa akiendelea kumtongoza Tunda kipindi ambacho yuko na Whozu. Tukumbuke kabisa kwamba Whozu katika kipindi fulani hivi akihojiwa aliwahi kusema kwamba kipindi hiki hapa amemkosea Tunda na yupo anamuomba msamaha. Tulikuwa tujajua kama tayari Tunda kashamsamehe Whozu au vipi, lakini Tunda ameweza kutoa mapovu ya kutosha kwa Casto Dickson na ameweza kuandika zile SMS ambazo Casto Dickson amekuwa akimtumia day and night kutaka arudiane naye, kutaka aendelee kuchepuka naye licha kwamba Tunda yuko na Whozu. Sasa mimi nisikuchoshe kama nilivyokuahidi, naenda kukuwekea hapo SMS ambazo Tunda aliscreenshot kutoka katika DM yake ambazo amekuwa akichati na Casto Dickson, alafu utaweza kuniwekea comment kwenye comment section. Nisikuchoshe tukazisome. Boom shakalaka.
Yeye kama nilivyokuahidi, itabidi sasa kwanza tusome ile caption ndefu ambayo ameweza kuiandika Tunda kupitia mtandao wa Instagram. Tukishasoma caption alafu tutarudi tusome zile screenshot. Mimi I hope hautajutia kwa nini uliingia katika Elly Media na kwa nini ulisubscribe. Kwanza tusome hii caption ndefu tu ambayo imekaa kama barua aliandika kwa yule mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Casto Dickson, alafu tutarudi kupiga story dakika 0. Yeye I hope kabisa umeweza kusoma na kuelewa mtazamaji wangu kile kitu ambacho Tunda alianza kukiandika katika mtandao wa Instagram na kusema kwamba yani Casto ni mtu ambaye amekuwa na tabia fulani hivi, akifika kwa wauni ni design kama anavimba, anasema kwamba ile demu hawezi kuolewa ndio dhati, tabia zake chafu ndio dhati. Lakini akija kwenye inbox ya Tunda amekuwa ni mtu ambaye anamtafuta sana Tunda, amekuwa ni mtu ambaye anampigia sana Tunda simu, amekuwa ni mtu ambaye anahangaika day and night kuona kama ataweza kurudiana na Tunda. Lakini akifika kwa wauni ni tofauti kabisa, amekuwa ni muuni ambaye amekuwa akimchafua kutokana na Tunda kitu ambacho amekidai. Na hii tabia wamekuwa nayo wauni tofauti tofauti, yani muuni akifika kwa manzi anaonekana kwamba kule anakuwa mdogo sana, anajishusha kama pili tu, lakini akifika kwa wauni, wauni wengi wamekuwa ni watu wa kuweza kujimwagia sifa ndio dhati na kusema kwamba wale mamanzi ndio dhati, yani wanataja vitu tofauti tofauti, Kitu ambacho kinakuwa sio poa kabisa. Sasa hii ndio tabia ambayo Casto Dickson amekuwa akiifanya na mtu mzima Tunda ameweza kuiweka wazi kabisa kwamba haya ndio maovu ambayo Casto amekuwa akiyafanya. Yaani akienda ofisini anamuongelea vibaya, lakini akija kwake anajishusha. Na katika hiyo caption kama uliona vizuri, aliweza kwenda mbali na kusema kwamba Casto Dickson amekuwa akiwatafuta marafiki zake Tunda au watu ambao wako karibu na Tunda ili kuona kama wanaweza wakamshawishi Tunda maybe akaweza kushuka chini na wakamfanya Tunda aweze kurudiana na Casto Dickson. Ndio kitu ambacho Tunda alikiposti kabla ya kuposti zile screenshot au kabla ya kuanza kumwaibisha rasmi Casto Dickson katika mitandao ya kijamii na kuposti zile screenshot ambazo Casto Dickson amekuwa akichati akimuomba Tunda kurudiana naye and all that. Mimi nilikwambia sitakuchosha wala hautachoka. Kinachofuatia sasa, nataka kukuwekea zile ambazo ni screenshot za Tunda ambazo aliweza kuziweka wazi katika mitandao ya kijamii ambazo zinaonekana kabisa Casto Dickson bado anahitaji penzi la Tunda, bado anahitaji kurudiana na Tunda. Kwa hiyo utaweza kuzisoma hapo after niwekee maoni kwenye comment section. Yeye I hope umeweza kuona kile ambacho Tunda ameweza kukiposti katika mtandao wa Instagram, yani ni zile screenshot ambazo amekuwa akichati na Casto Dickson. Kwa hiyo kila mtu ameweza kuona ni kitu gani Casto amekuwa akifanya DM, ni kwamba ni tofauti na kile ambacho amekuwa akikionyesha katika mazingira. Sasa lakini Casto mwenyewe hajabaki nyuma, ameweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kitu ambacho alikuwa akijibu kabisa kilikuwa ni kitu short kabisa ambacho ameweza kumjibu Tunda, lakini amemjibu kisayansi sana. Mr. Kuchosha kama nilivyokuahidi kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa back to back na kuja kukuwekea kile kitu ambacho Casto Dickson ameweza kumjibu Tunda kupitia ukurasa wa Casto Dickson wa Instagram, na vile vile nitahitaji maoni yako kwenye comment section, utaweza kuongea vitu tofauti tofauti ambavyo unajisikia kuhusiana katika hili. Tukaicheki hiyo ambayo Casto.
Yes, hopefully umeona kabisa kile ambacho Casto ameweza kukijibu. Yani alichokijibu ameweza kusema kwamba yeye kwa sasa yuko positive sana na hawezi kujibizana na washenzi, yani ameweza kumuita full Tunda kwamba hana muda wa kuweza kuwajibu washenzi tofauti tofauti. Najua na maoni, mimi nachohitaji ni maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.